Wema Sepetu amesharuka tena na kuongea hadharani alipofanya mojawapo ya interview siku ya leo na kuzungumza mengi zaidi ambayo mashabiki walikuwa wana hamu na shauku ya kujua vyote. Wema Sepetu pasi na kuficha akazungumza na kueleza kwamba siku nyingi alikuwa akikaa na mfundo moyoni, lakini wacha leo ayaseme na kuzungumza kila kitu ambacho wadau walikuwa wakitaka kukifahamu. Kwanza ni kuhusiana na ukaribu kati yake pamoja na Diamond Platnumz, A, B kuhusiana na mahusiano yake na Whozu, tatu kuhusiana na hatima na mwelekeo wa mtoto wao na kila kitu kinachozungumzwa kuhusu mtoto wao. Namba 4 akazungumza kuhusiana na ubarozi pamoja na hali yake ya kifedha na biashara zake. Tukianza na namba 1, ukaribu wake pamoja na mahusiano ya Wema pamoja na Diamond Platnumz, sasa hivi hali yao ikoje? Wema swali hili alilijibu kwa kusema ya kwamba yeye na Diamond Platnumz kiukweli waliachana vibaya miaka ya huko nyuma, kiasi ambacho walivimbiana, kununiana na hata kuto kutafutana. Kila mmoja alikuwa akijiona yeye ni matawi, anavimba kwa mwenzake, no kusalimiana, no phones, no SMS na mpaka akafikia kublokiana. Lakini kadri miaka ilivyoenda wakaona ni utoto na si jambo jema. Kwa nini wao wasiwe wanazungumza? Kwani kuna vita gani? Kama ni kuachana, walishaachana, kila mmoja anafanya maisha yake sehemu nyingine. So hapo ndipo ambapo wakaanza kusalimiana, wakikutana wanaongea vyema, hawagombani na maisha mengine yanaendelea. Lakini sasa baadaye Wema akaanza kuona kuna usniki ambao ma ex wa Diamond Platnumz walikuwa akimfanyia, na hata Diamond mwenyewe amekuwa pia akikalia kimya haya. So Wema akaona sio mbaya ajipunguze na kuendelea na maisha yake. So masuala mazima ya kufuatiliana, kuendelea kuweka vinyongo na chuki kwake yeye na Diamond Platnumz ameona kabisa havina haja wala havitamuingizia chochote, haswa kwa kipindi hiki ambacho amekuwa yuko very serious busy na penzi lake jipya, ana mtoto na anawaza maisha mengine, si tena kuwaza vitu ambavyo vilikwisha pita. Wema amezungumza kwamba siku hizi amekuwa ni mtu ambaye hawataki masnichi, wanafiki pamoja na watu ambao wenye kumzungumzia vibaya na wenye roho mbaya, yani zile negative attitudes kwa upande wake hazi entertain hata siku moja. Ndio maana Wema amekuwa ni Wema tofauti na zamani, ambayo ukimkuta anatembea na jopo la watu wengi, anasaidia watu wengi, lakini mwisho wa siku akigundua kwamba wanamsnitch na sio katika wale ambao wanawataka, basi huwa anawapunguza kwenye maisha yake binafsi.